DaladalaBeats.
Hey, hey, yo, what's up? DaladalaBeats. DaladalaBeats.
Bwana, kama kawaida, kama dawas, time ya kupiga mastori na leo bwana tumebarikiwa kuwa na Mpemba mmoja. Last week ilikuwa na Mpemba mwingine kutokea pande za Zanzibar, okay, lakini Mpemba yule alikuwa anakuja vizuri kwenye game, lakini Mpemba ambaye tuko naye leo kidogo ana experience kubwa kwa sababu kashashinda tuzo nje ya Tanzania na bahati nzuri aliweza kuileta hapa na tukapiga naye mastori mengi sana. Anaitwa NEDY Music. Of course ana ngoma yake mpya kinoma noma, ndio ngoma tutakuja kupiga mastori zaidi. Lakini cha kwanza kabisa, Nedy yupo kwenye tuzo nyingine ambazo ameweza kuwa nominated huko. Tutaongea zaidi kuhusiana na hilo na mengine mengi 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 sana. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu ya Magic FM Tanzania, kwa sababu baada ya story hizi zote mchongo huo utaukuta YouTube na kuweza kuangalia kile ambacho kimeendelea kwenye studio za Magic FM. Nedy, inakuwaje mzee?
Bana, poa sana.
Shwari kabisa. Kama kawa.
Fresh kabisa. Kama kawa.
Mbona kama body imepungua hivi? Sijaelewa tatizo ni nini.
Ni mwili tu kupungua, I mean, muda mrefu sana sijafanya mazoezi.
Okay, sasa zile picha mbona kama zinaonekana huko sawa au ni picha za muda mrefu kidogo?
No, nikifanya mazoezi hata kwa masaa 3, nikipiga picha mwili wangu unaonekana umejirudi kwa muda ule.
Okay.
I think kama we ni mtu wa mazoezi unafahamu kwamba ukiingia ile day one gym, ukifanya mazoezi kweli unaonekana kama umefanya mazoezi kwa muda wa wiki 3, lakini baada ya masaa 2 au ukienda kuoga mwili wote huwa unanywea.
Yeah, true that. Una shrink, yeah. Yeah. Wakati mna shoot na, I mean, sijui ilikuwa ni video ile, kuna clip moja niliona mwana kama mnapiga push up nyingi sana kabla ya kuanza kupiga zile picha.
Yeah, ilikuwa ni
Nikasema kumbe hizi ni hustle za wakati watu wanafanya video, inabidi kwanza watu wapige sana tizi pale pale location.
yeah, kwa sababu mimi ni product, so inatakiwa nijiweke sawa kwenye lolote, na ukizingatia kipindi nafanya lile tulikuwa hatuko kwenye mazoezi, so ilibidi tujistue angalau kujiweka sawa, na ukiangalia picha zilikuwa ni za wazi, hatuvai kitu juu, so ilibidi mwili ukae vizuri na uweze kupiga picha ambayo itavutia kila mmoja.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Let's speak of ushikaji wako na Jux. Umekuwa ni ushikaji ambao wengi wameuona kama umekuwa wa ghafla sana.
Oui.
We don't know. Inawezekana mlikuwa na chemistry au mlikuwa na communication nyuma huko, lakini haikuwa wazi kama sasa hivi ushikaji wenu ulivyokuwa.
Yeah.
Hebu huu ushikaji una muda gani na nini kiliwa connect wewe na Jux?
Ushikaji hauna muda mrefu sana, azin kwamba eti miaka 2 ama 3.
Okay.
No, ni mwaka huu ndo ambapo mimi na Jux tumeanza kukaa hivi kuzungumza, kupiga story, kushauriana vitu as in brothers, kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu, unajua, na
Mkubwa kiumri, mkubwa kimafanikio.
even mafanikio I can say.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye alinitangulia katika music.
To that, to that.
Yeah, so akinishauri kitu ama nikikaa naye kuna vingi najifunza, lakini pia vingi naweza kushare naye. So ndani ya mwaka huu ndo tumeanza kuwa karibu, na kitu pekee ambacho kimetukutanisha nafikiri ni usanii ule, kwamba wasanii, chemistry by the way, kulingana na hii kazi ambayo tuliweza kuwa tunaiandaa, ya, na vitu vingine ambavyo mimi nilikuwa nahitaji kuvijua kutoka kwake as in kwenye music na biashara pia, so ikatufanya sasa tuwe na ukaribu mzuri sana.
Okay. Okay, so ukaribu haukuwa kutokana na ngoma tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa umefocus kutoka kwake.
Yeah, haukuwa na ngoma tu, haukuwa na ngoma tu. Yeah.
Okay, hicho ni kitu kizuri. Sasa watu wamepokeaje wewe unavyoona? Ni kama kuna maneno inawezekana labda Nedy na Jux urafiki wao unawezekana ukawa muda tu, unajua kwa sababu wote mabisho, yani hivyo yani.
Alafu kuna kitu watu wanatakiwa kukijua kwamba kuna urafiki ule wa kila wakati mko pamoja, na kuna urafiki ule ambao hata kama hamko pamoja still ni marafiki, kwamba mna mawasiliano mazuri, mkikutana mnazungumza vizuri, kama kinatokea kitu mnasapotiana, unajua ni urafiki huo.
Yeah. Good talk.
Mi sina ule urafiki wa kuwa kila wakati tuko pamoja, kila wakati labda haipiti siku lazima tuonane, no. Niko na urafiki inaweza ikapita wiki tusionane, lakini kama kuna kitu tukawasiliana, akanitext nikamtext, kama tutawasiliana kwa simu, aidha kama kuna kitu tutaambiana, yani iko hivyo. Hatuko na ule urafiki wa eti ndo Ambavyo watu wanaofikiria labda umekuja kwa nguvu afu utakuja utapotea, no. Ni kitu ambacho hata sikifikiri kama kitakuja kutokea labda mimi na Juma kuwa tofauti.
Okay.
Yeah.
Bwana, all in all, anaitwa NEDY Music, Kinoma Noma ndo ngoma ambayo sasa hivi inatamba mtaani na ni ngoma ambayo amemshirikisha Juma Jux. All in all, hayo ndo tumeanza kuiongelea hapo. Nedy, hebu tuambie sasa kuhusiana na tuzo ambazo umekuwa nominated this time around.
Oh yeah.
Nini, nakumbuka ni kama 2 weeks or 3 weeks ago tulipiga story ukatuambia okay, niko huku tuzo hizi na tuzo hizi.
Yeah.
Lakini leo naomba tuliweke clear zaidi.
Okay.
Umekuwa uko nominated kwa hivi karibuni, yani jina lako limekuwa likitokea kwenye tuzo tofauti tofauti.
Yeah.
Hii inatokana na nini? Push ya kazi yako, connection ambayo umekuwa ukitengeneza, au ni kipi ambacho kiko behind?
Nafikiri ni vyote.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba how tuna push kazi za Nedy kuweza kufika malengo ambayo tunahitaji, lakini pia wanasemaga tunaweza kucheza na fursa.
Okay.
When I say fursa, namaanisha pale ambapo unasikia kitu fulani ambacho unaona kabisa huyu mtu kinamfaa, je, mnakitumia kwa wakati ule? So sisi tukipata fursa as a team tunaitumia, lakini pia tunahakikisha kwamba kazi zetu tunazipush kuwafikia watu fulani ambao either wakipata kulisikia jina la Nedy ama kazi za Nedy, basi jina lake kukiwa na kitu liwe recognize, ama kazi zake kukiwa na kitu ziwe recognize, as in kwamba maybe shows, maybe kama hizo tuzo, maybe kama kutatokea chengine ambacho ni kinatakiwa tu msanii.
Okay.
Kwa hiyo labda wanaangalia mataifa tofauti tofauti, hata mi naweza kutokea Tanzania.
Yeah. All in all, kuna mtu juzi aliniuliza pia kitu akasema, unajua muziki wetu sasa hivi watu wengi wanategemea kwenye shows ili kuweza kupata income.
Yeah.
Nedy umekuwa sio mtu wa kupiga shows nyingi.
Yeah.
Okay? I don't know it's ni kujibrand mwenyewe au watu wanashindwa kufika ile price ambayo wewe unataka, lakini how una sustain vipi kufanya video kali, ngoma kali, kuishi luxury life wakati kwenye shows kidogo kama tuko chini?
Afu mi siishi luxury life. First of all.
Mzee, sikiza sasa kwanza. Luxury life haimaanishi kwamba una drive Benz whatever.
What you mean when you say luxury?
Kwa kuishi maisha ya kisanii. Unajua sio kila msanii anaishi maisha ya kisanii.
Basi mi nafikiri sio luxury.
Okay?
Ni maisha ya kisanii.
Okay, let's speak of maisha ya kisanii.
Yeah, hapo uko sahihi kwa sababu luxury life anaishi mtu yule ambaye either ana pretend.
Okay.
Yeah, ana pretend maybe anaonekana sehemu fulani and anajishow off.
Maybe watu wanavyo define, lakini kwenye social network.
Mi naweza nikaenda sehemu na bado hata picha nisipige nikawa nimefika. Si kama unanielewa?
So kweli Nedy bwana. Nedy bwana, Nedy bwana.
Mi nakwambia ukweli.
Nedy bwana, unajua una ndugu na kamera.
Da?
Eh?
Mi nakwambia ukweli Jimmy, trust me, kwa sababu naweza kufika sehemu tofauti tofauti, lakini hata picha nisipige. Sio kila sehemu nataka watu wajue kama nimefika ama sijafika.
Okay.
Hicho cha kwanza, na chengine ambacho naweza kukwambia, swali lako litakuja na jibu ambalo liko kwamba asilimia ya watu wengi wanaamini kwamba msanii anaweza ku maintain maisha yake kupitia shows tu, lakini anasahau kwamba kuna vitu vingi ambavyo msanii anaweza akajiwekeza.
Yeah.
Sio kama unanielewa, kwa sababu kila msanii ana miaka yake ambayo Mungu aidha amemwandikia.
Real talk.
Atahit kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ataanguka. Mwingine atahit miaka 7, mwingine mmoja tu na atapotea. So pale ambapo unapewa mwaka mmoja, kwa sababu wote tunaishi hatujui kesho ni nini. Sio kama unanielewa? Unasema kwamba unategemea shows, na ukiangalia sasa hivi Tanzania hakuna shows za kusema ni back to back, leo kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, hakuna.
Zenye ziko guaranteed kabisa hakuna. Yeah.
Sio kama unanielewa? So ukisema unategemea show, that means wewe hutaweza kuishi kwa sababu kipindi hichi show hakuna. Kwa wasanii wote wanaishi vibaya sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na malengo ya kusema either kuna kitu nitakifanya, either nitajitahidi ni push kitu fulani. I mean, kama vile unavyoona watu wana push sana YouTube, kiukweli YouTube zinalipa, makola chun manini yanalipa, sio uongo kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Na tofauti na hapo, unajua msanii unavyopata even hela ndogo, ukisema unaitengenezea mazingira ya hakuna show, vipi ile hela inazunguka? Vipi unaweza kupata maisha yako? Kwa sababu mimi sikufundishi biashara na hakuna ambaye atakufuata akufundishe biashara.
Akili yako ndo itakufundisha pale ambapo utaona hapa ni pagumu ama hapa ni pepesi. So kwangu mimi nitasema mi niliona fursa ambayo naiona kama nitaweza kupata show either kwa miezi miwili, labda show mbili ama tatu for example.
Okay.
Nikachukua nusu ya hela yangu, labda nikaangalia kitu gani kitaweza kunizungushia nisiweze kupata hela ya kufanya vitu vikubwa, lakini kula yangu isinipige chenga, mafuta yangu ya gari yasinipige chenga, ama either kodi yangu ya nyumba isinipige chenga.
Okay.
Si kama unanielewa?
Yeah.
Nikiweza kumaintain hivyo vitu, trust me, hata nisipofanya show kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili, sitakuja kulalamika, kwa sababu tayari kuna malengo ya vitu nimeshajiwekea. Na inatakiwa ijulikane kwamba msanii hatakiwi kutegemea show tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna biashara nyingine ambazo Nedy anazifanya.
Tofauti na biashara, mziki wangu pia kuna YouTube, kuna Caller Tune, kuna ma Spotify, kuna ma iTunes, kuna ma Deezer, kuna manini ambayo yanaingiza hela.
Okay.
Yeah.
That's really nice. Kuwa na sehemu tofauti tofauti za mtonyo ni kitu kizuri sana.
Yani mi nafikiri hakuna ambaye atakufuata akakuelekeza hichi. Leo mi nimepata bahati ya kulizungumza.
Yeah.
Ukitaka sawa, usipotaka sawa, lakini ukweli ni kwamba ukitegemea shows tu hauwezi, kwa sababu leo tutolee mfano, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, in reality kabisa ni kipindi ambacho hakunaga shows.
Okay.
Na hata kama kuna shows ni zile ambazo zinatokea kwa vile ule mwezi unahitaji lile jambo.
Jambo, yeah.
Lakini kuanzia mwezi wa tano, wa sita ama wa saba kwenda mbele ndo hapo kunaanza kuchanganya. Hata mabiashara ya watu wale ambao ndo mashabiki zetu, wale watu wa mavyuoni, ushanielewa, wale watu wanakuwa wamesha settle kila kitu, kama ni kulipia sijui nyumba ninao kando nimehama, kama sijui ada ya mtoto, sijui kama ni kitu gani, akisha settle vile vitu vyote.
Yeah.
Sasa ukimwambia kuna show sehemu fulani, ni rahisi kutoa hela yake kuja, kwa sababu hana stress na anakuja kurelax.
Okay.
Yeah.
But that's really cool. All in all, kuna swala ambalo baadaye pia watu wengine pia watatoa mawazo yao, raia mtaani, okay? Na tumejaribu kutafuta maproducer wengine tofauti tofauti na tafuta pia na DJ aweze kuongea, lakini wewe kama msanii, kuna kitu kufeli kwa ngoma, okay? Wewe unavyohisi ngoma inapotoka na kufeli, yani kutofanya vile ambavyo msanii alikuwa anafikiria, nani alaumiwe? Msanii alaumiwe, producer alaumiwe, DJ au alaumiwe presenter? Anybody, hata kama mimi nilaumiwe, wewe sema.
No, kwanza kabisa nitasema mpaka unaichukua kazi kwa producer na unaamua wewe kuitoa, producer tena msimpe lawama.
Okay, tumtoe producer.
Kwa sababu ulishaisikiliza, ulitakiwa uwasikilizishe baadhi ya watu wako, I mean team na watu wengine unaowaamini. Baada ya kuwasikilizisha ndo useme kwamba sasa hivi naitoa. That means kwamba producer hapo mtoe.
Okay.
Ushanielewa? Na kingine ambacho nitakuja kukirudia, even presenter sometimes sio wa kulaumiwa.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ambacho nitakuja kukisema ni wewe msanii. Ni wewe msanii kwenye namna gani? Malengo ya hiyo kazi ambayo unaitaka. Sijui kama unanielewa.
You talk.
Mimi naamini kwamba kama unaweka malengo ya kupush kazi yako, yani utatafuta mbinu ama njia yoyote ile kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafika sehemu. Kwa sababu sio kila kazi utoitoa itatakiwa ifike pale ambapo unapahitaji. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Leo tunaamka wazima, kesho tunaamka tunaumwa. Ni binadamu ama ni maisha tu ya kawaida. Leo unaanzisha biashara inafanikiwa, kesho inashindwa, lakini haimaanishi kuanguka eti usijipanguse ukaendelea na safari. So kazi ile ile pia unaweza ukatumia njia nyingine na hatimaye ukajikuta unafanya kitu kilichokuwa poa.
True that.
Kwa hiyo mimi sisemi alaumiwe mtu fulani. Maybe ulaumiwe msanii pamoja na timu yako kwa kuto kuhakikisha ile kazi inakuwa na malengo na mnaipush vizuri.
Bwana, all in all, anaitwa NEDY Music. Tukinoma noma kwa NEDY Music ikiwa na Jux.
I think
Hivi katengeneza nani tena?
Aloname.
Aloname, eh?
Yeah.
Sasa hivi ni kazi nyingi unafanya na Aloname, right?
Yeah.
Sababu kubwa?
Ni producer mzuri first of all.
Okay.
Lakini pia tumejikuta tuna chemistry nzuri ambayo tunaweza kutengeneza kitu kizuri na mashabiki wakakipenda.
Okay. That's really nice.
Yeah.
Na speaking of the video, hebu niambie, naona kama kwa kuna competition kidogo ya muda wa kuvaa hivi. Mabegi mangapi mlibeba kwenye video?
Kila mtu mmoja mmoja.
Mr. Kuamini, hebu tuache kidogo, hebu tuache kidogo.
No, kweli kabisa. Kwa sababu tulishajadili, tulishapangilia, so kwetu ikawa rahisi kwamba unajijua nguo unazozibeba ni za nini, kwa sababu hata hatukukaa siku nyingi, I mean tulienda kwa ajili ya video then tukarudi.
Okay.
Yeah.
Video mnaenda kushoot wapi kwani?
South Africa.
South Africa.
Yeah.
Sababu kubwa iliwapeleka ilikuwa ni nini? Location Tanzania mna models au something, au location ishatumika sana?
No. Hapana. Kwanza mimi nilikuwa na project ambayo natakiwa kuifanya South Africa na Singa, kama unakumbuka Karino.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa na project nyingine ya msanii kutokea Cameroon, Chiknik, ambayo nilikuwa natakiwa kuifanya South Africa. So niliona ni jambo zuri kama nitaweza kuiunganisha na hii ili nikamaliza zote tatu then nikaweza kurelax. Na wazo la Jux pia alisema ni vizuri tukashoot huko huko ili wewe uendelee pia na mambo mengine.
Hivyo ukiwa una shoot video kwa mfano labda South Africa, that means gharama za Jux kila kitu ni za kwako, sio?
Yeah.
Okay. That's really nice.
Really nice.
That's really nice. Inaonyesha ukuaji na investment ya biashara.
Yeah.
So ndio maana imetoka kitu kizuri. Salute kwa director ambaye amefanya Scanner, right?
Sana, yeah.
Yeah. Aendelee kuonyesha ukuaji mkubwa sana kwenye kile ambacho anakifanya. I don't know, sio ni budget nzuri mnakuaga mnampa au ni vipi?
Nafikiri ni msanii pamoja na director. Kama vile msanii pamoja na producer.
Okay.
Kwamba wote mnataka kutengeneza kitu kizuri, iwe 50-50 win. Ile, sijui kama unafahamu.
Yeah.
So kwa director anajipinda kuhakikisha kwamba anatengeneza kitu kizuri, lakini msanii kutoa mawazo kuhakikisha kinapatikana kitu kizuri pia.
Okay.
Yeah.
That's really cool. All in all, dakika 13 zimebakia kuweza kufika 9 kamili mchana. Nedy, sasa hivi nakufukuza studio. Yaani sasa hivi inabidi uondoke. Kina malama tuta play.
Mimi nimefurahi kuwa hapa, lakini nimefurahi kujumuika na nyinyi. Kitu pekee ambacho naweza kusema, kila siku nashukuru na kufurahi kwa support ambayo naipata, na naamini kwamba mtaendelea kunisupport mpaka pale sasa itapofika ile miaka mafanikio zaidi na zaidi, kwamba sasa mziki na uacha. Naamini kwamba nitakuja hapa nitazungumza, lakini sio leo wala kesho. Mashabiki waendelee kunisupport. Nawapenda sana, asanteni sana. Kipi unataka kuniuliza cha mwisho?
Ni kwamba maisha ya Instagram yafanana na maisha ya kawaida.
What you mean?
Anamaanisha kwa wasanii wengine, yaani inabidi uwaambie kwamba maisha ya Instagram yafanane na maisha ya kawaida.
Wewe acha unanitafutia kesi.
Sasa kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue, huwezi kumfundisha mtu maisha akiwa hajataka kufanya maisha.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba huwezi kumforce mtu avae jeans kali, raba kali, t-shirt kali ikiwa ndo mtoko wake akitoka na mwanamke wake. Utamforce avae Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nguo mpya kila siku. Wale uwezo huo sometimes haupo, unajua. Kwa hiyo vile ambavyo unaishi wewe usilazimishe wengine waishi.
Okay.
Yeah, so cha kusema ni kwamba tusi act maisha.
That's my big point.
Sio kama unanielewa, yani tuishi vile ambavyo tulivyo, tujitahidi kama tuko nyuma, tusonge mbele, tuhakikishe tunaishi vizuri, tunakaa vizuri, tunawa inspire watu vizuri.
Yeah, that's my big point. Yeah, sio kukatisha tamaa kwa sababu kuna mtu jue.
Yeah. Sio kuwakatisha tamaa, kwa sababu kama leo wewe ukiniuliza, I hate kwanza kitu kimoja, kuvaa alafu mtu aniulize tutajie price ya ulivyovivaa. Kiukweli nachukizwa sana na hiyo tabia, kwa sababu utanifanya nitaje kiatu hela ambayo nimenunua, mtu mwingine wa hali ya chini atataka kununua kama kile alichokivaa Nedy. Akisikia tu ile hela unamkuta tayari hangaiki hata kukitafuta, wakati ana uwezo wa kukitafuta. So mimi nachukizwa sana na hiyo tabia.
Okay.
Yeah.
But all in all, sogea kwenye YouTube channel ya kwa Nedy Music, okay? Utakutana na ngoma pale, video ya kinoma noma. Check the video, subscribe the YouTube channel kwa sababu naamini mpaka mwaka unaisha bado Nedy na magoma kibao ambayo yako store.
Mengi sana.
Inabidi yatoke na kwenda duniani kinamna hiyo.
Kuna video moja imebaki kwanza kwa haraka haraka, alafu nyingine tuendelee kuzishoot.
Hii video ikifikisha views ngapi na nyingine?
Kiukweli hata sizihesabu za kutosha, yani nikihakikisha imewafikia watu kwa vizuri ninaotaka, kwa sababu siangalii tu YouTube, naangalia mashabiki zangu pia imewafika.
Okay.
So kama itaweza kuwafika pale ambapo nimeweka malengo, then naachia nyingine.
But sawa, that's very nice.
Dollar Beats. Dollar Dollar Beat. Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats.
Hey, hey, yo, what's up? DaladalaBeats. DaladalaBeats. DaladalaBeats.